Sasa iwe Waebrania 13 mstari wa 5 anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe na tamaa.
Usiwe na tamaa.
Haleluya.
Amen.
Hivi unajua kuna watu wameokoka ila wana tamaa. Kuna utofauti wa kuwa na mipango na kuwa na tamaa. Watu wana tamaa. Kuna watumishi wa Mungu wana tamaa. Jamani, pesa tunazihitaji, ni za muhimu, ila haziwezi zikachukua nafasi ya Mungu.
Amina.
Ndio maana usitegemee kwamba pesa ndio ikupe furaha. Furaha unatakiwa upewe na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifikirie ndoa ndio ikupe furaha. Furaha unapewa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ingia kwenye ndoa ukiwa na furaha tayari.
Amen.
Pata pesa ukiwa tayari una nini? Una furaha. Pesa haiwezi kukupa furaha. Kama unafikiri nakutania, uliza matajiri. Utagundua kuna matajiri wengi hawana amani. Na sio uongo. Na sio uongo ninachokwambia. Matajiri wengi hawana amani. Hawana furaha. Sio uongo, ni kweli. Kwa sababu ndani ya pesa hakuna kitu. Yaani pesa haijawekewa kitu cha kusababisha impe mtu amani au furaha. Haiwezi. Ikimpa mtu amani ni ile amani feki. Pesa ikimpa mtu furaha ni furaha feki. Furaha halisi unapewa na Mungu.
Amen.
Amani ya kweli unapewa na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema usiwe na tabia ya kupenda fedha. Sasa angalia anachosema. Anasema kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Tunaanza sasa kuingia kwenye somo. Kama unataka uone msaada wa Mungu eneo la uchumi, eneo la fedha, jifunze kumwamini Mungu.
Amina.
Jifunze kumwamini Mungu. Hiyo, yani hiyo huo ni msingi wa kwanza wa kuanza nao.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Na kuhakikishia ibada hii, msaada ambao Mungu atakwenda kuonekana kwenye maisha yako wiki hii, utashangaa.
Amen.
Haya sio mafundisho, haya ni majibu. Anasema yeye mwenyewe amesema, yani huyu ni Mungu mwenyewe amesema, sio nabii, sio malaika, ni Mungu mwenyewe ndiye amesema ya kwamba hata kupungukia wala hata kuacha. Sasa wewe unachotakiwa ni kuamini Mungu alichokisema, kwa sababu Warumi 10 mstari wa 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Mungu anapolisema neno, anataka wewe unayelisikia uliamini lile neno. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tusimame, tusimame. Mnani let down, mnani let down. Sio kwa hii gospel. Sio kwa hii gospel. Hem tufatishe. Haleluya. Hem tufatishe.
Amina.
Stop joking.
Amen.
Tukae. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Let us be serious. Jana sijalala kitandani. Nina prepare ibada hii. Wewe uliyelala, uliyekula wiki nzima, nishawaambia hapa tangu mwezi wa pili niko kwenye maombi. Let us be serious. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amina.
Huu mwaka nimefunga mpaka naugua. Ushakufunga mpaka ukaugua. Nahisi hichi ni kizunguzungu au ni ugonjwa. Wewe unayekuja kwenye ibada kama hii uko kivivu. Uko ni kuliaibisha jina la Bwana.
Amina.
Tumekataa mwaka huu.
Amen.
Tutaliaibisha jina la Bwana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa Mungu anaposema anataka sisi tumwamini. Yaani kama kuna kitu kimoja ambacho Mungu kinamuhuzunisha ni pale watoto wake tunapokataa kumwamini.
Amen.
Ndio maana kwenye Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani kitu pekee ambacho Mungu kinampendezesha ni imani yako.
Amen.
Ukimwamini Mungu, Mungu anapendezwa, Mungu anajisikia vizuri. Yaani Kinachomfanya Mungu apendezwe na wewe ni imani yako.
Amina. Amina.
Mungu anaangalia kwanza imani. Sasa ili imani itokee, inabidi Mungu awe amesema neno, kwa sababu huwezi kumwamini Mungu kama hajatamka neno.
Amen. Amen. Amen.
Imani hatuitengenezi, yani imani, we don't manufacture faith. Yani hatuitengenezi kwamba nimeamua sasa hivi namwamini Mungu. Huwezi kuamua kumwamini Mungu. Mungu ni mpaka akupe neno.
Yes.
Mungu anapokupa lile neno, lile neno automatic linakuja, yani ile ni mbegu ambayo inakuja kuachilia imani ndani yako.
Amina.
Sasa we unapolisikia lile neno unatakiwa uliamini sasa, kwa sababu lile neno linapokuja linakuwa limebeba imani.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Linakuwa limebeba nini?
Amen. Imani.
Ngoja nitolee mfano. Mwanamke akipokea mbegu kutoka kwa mume wake, ile mbegu inakuwa imebeba mtoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ile mbegu inakuwa imebeba nini?
Mtoto.
Ila yule mwanamke kama ana tatizo au kama hayuko kwenye siku za kufertilize ile mbegu, haita produce.
Yes.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Neno la Mungu ndani yake limebeba imani. Yaani lile neno ndani yake limebeba nini? Imani.
Imani.
Ila wewe unayelisikia sasa inategemeana uko position gani.
Amen.
Ukikaa position ya zile mbegu za njiani halitaleta chochote.
Yes.
Ukikaa position ya zile mbegu za kwenye miamba haitaleta chochote. Ila wale wa kwenye udongo mzuri lazima lile neno lizalishe imani.
Yes.
Alafu imani inazalisha matendo, matendo yanazalisha muujiza.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya kwa Mungu. Yes.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaposema sitakuacha, anataka uamini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu yuko pamoja na kazi yangu.
Yes.
Mungu yuko pamoja na biashara yangu.
Yes.
Sio swala la nina pesa kiasi gani, sio swala la ninalipwa shingapi, ni swala la kwamba Mungu anayenisaidia amesema hajanipungukia wala hajaniacha.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Ndio maana sisi tuliookoka, ukisoma Waebrania 10 mstari wa 38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Amen.
Waebrania 10:38. Maana yake ni nini? Ukishaokoka maisha yako yanahama. Maisha yako yanafanya nini?
Yanahama.
Yanahama. Yanakuwa sio tena maisha ya kawaida, unaingia kwenye maisha ya imani.
Yes.
Mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa hiyo kinachoamua maisha yangu mimi sio yanayoonekana, ni imani nilionayo kwa Mungu.
Pana.
Na imani inatokana na neno, kwamba kuna neno Bwana amelisema, ninaliamini, kwa ninaishi kwa kuliamini hilo neno.
Amen. Amen.
Sasa iko hivi, kinachosababisha mapito tunayopitia sisi watu wa Mungu yawe majaribu ni hapo hapo kwenye imani. Kwa sababu kila changamoto unayokutana nayo, hata mtu ambaye ana Mungu anaweza kukutana na hiyo changamoto, lakini kwake ile changamoto haitakuwa jaribu. Kwa nini? Yeye haishi kwa imani, hakuna aliyemwahidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini sisi watu wa Mungu tunaishi kwa imani kwa sababu Mungu ametuahidi. Sasa vuta picha, vuta picha. Mungu amekwambia sitakupungukia wala sitakuacha.
Kuacha.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Mungu akishakwambia hata kupungukia wala hatakuacha, alafu mambo yanaanza kwenda tofauti na lile neno. Mungu amesema kwa kupigwa kwake tumepona, alafu unajiona unaumwa. Sasa je, niamini kwamba nimepona au nikubali hali halisi nilionayo kwamba mimi ni mgonjwa? Hicho ndio kinasababisha hilo unaolipitia ligeuke kuwa jaribu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Mtu ambaye ana Mungu akiugua anajua tu ni hali ya kawaida, ila kwako wewe unaona ni jaribu. Kwa sababu gani? Imani unayoiamini inakwambia wewe ni mzima, inasema kupigwa kwa Yesu umepona.
Yes. Yes.
Imani inakwambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Imani inakwambia kwamba Bwana atanisaidia. Mbona lakini nimeomba, nimefunga, nimetoa na sadaka, sijaona chochote. Hapo ndipo tunasema imani yako inajaribiwa.
Yes.
Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, changamoto zetu huwa zinakuwa sio changamoto, yanakuwa ni majaribu.
Amen. Amina.
Tunaposema jaribu ni kitu kinapima.
Yes.
Jaribu inatokana na neno jaribio, test. Yaani kwamba kuna kitu tunakipima. Sasa Mungu unapomwamini, ile imani waga inapimwa.
Amen.
Na kwa sababu sisi watu wa Mungu waga hatuelewi, sisi waga tunafikiri jaribu linakuja kutujaribu sisi, lakini actually Jaribu linakuja kujaribu uaminifu wa Mungu. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba mnapopitia majaribu, Mungu hataacha mjaribie kupita uwezo wenu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema hivi, jaribu alikumpata mtu isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Mungu ni nani? Mwaminifu, ambaye hata mjaribie kupita mwezavyo, bali atafanya na mlango wa kutokea.
Mwaminifu wa kutokea.
Sasa pale anayesema atafanya mlango wa kutokea ni Mungu.
Yes.
Na kitakachosababisha Mungu afanye mlango wa kutokea ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo wakati mimi najaribiwa, actually sijaribiwi mimi, unajaribiwa uaminifu wa Mungu aliyenipa ahadi, na mimi nikaamua kumwamini Mungu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukiwa katikati ya majaribu makali, jifunze kutafakari uaminifu wa Mungu na kuhakikishia.
Amen. Amina.
Kila kazi ya jaribu ni kukufanya uone Mungu sio mwaminifu.
Mwaminifu.
Na ukitaka ushinde jaribu, tafakari uaminifu wa Bwana na kuhakikishia utavuka. Kwa sababu kila ukitafakari uaminifu wa Bwana utaona mbona alikuwa mwaminifu kwa Daudi, mbona alikuwa mwaminifu kwa Shadrach, Meshach na Abednego, mbona alikuwa mwaminifu kwa Danieli, mbona alikuwa mwaminifu kwa Ibrahim, mbona alikuwa mwaminifu kwa Yeremia.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Automatic, kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, lazima pia atakuwa mwaminifu kwangu.
Amen.
Haijalishi napita mapito gani, ninaamini nitauona uaminifu wa Bwana. Mtu mmoja aseme glory to God, glory to God.
Amina.